Fail me.
Watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukuacha,
People can leave me. People can decide not to support me.
watu wanaweza kutokukusaidia, lakini nataka nikwambie, tunaweza kufanya mambo makuu, tunaweza kufanya mambo makuu kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu.
But I want to tell you, we can do great things. We can do great things by the help of our God. By the help of our God. God is able to bless you.
Mungu anaweza kubariki.
If He has blessed other people, in the same God is going to bless you.
Kama amebariki watu wengine, Mungu huyo huyo anaweza kubariki wewe.
Is the same God is going to open doors for you.
Mungu anaweza kufungua milango kwa ajili yako.
Tell your neighbor, our God is not respecter.
Mwambie jirani yako, Mungu wetu
Is not respecter of people.
sio inspector.
Hallelujah. Hana upendeleo. Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, our God is not respecter of people.
Mungu wetu, waambie watu Mungu wetu sio hana upendeleo.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you following me?
Je, unanifuatilia?
Are you getting me?
Je, unanipata?
Some people, you are looking at me. I want to encourage you this morning.
Kuna watu wananiangalia tu, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Miguel de Cervantes said, love not what you are, but what you may become. Love not what you are, but what you may become.
Mtu mmoja akasema kwamba
Usipende pale ulipo, but penda kule utapokuja kuwa. Hallelujah.
haleluya.
Do you get what I'm saying?
Je, unapata kile ninachokisema?
Come on. Love not what you are right now, but what you're going to become.
Usipende pale ulipo, lakini penda pale ambapo unaelekea.
I said earlier, vision is for future.
Nilisema mapema kwamba maono ni kwa ajili ya baadaye.
People, what they see at you right now, they see a broken young man,
Watu wanapokuona sasa hivi wanaweza kuona mtu
a very poor person.
ambaye ni maskini,
But what do you see at yourself?
lakini wewe unajionaje?
How do you see at yourself?
Je, wewe unajionaje?
You're seen as a poor person?
Je, unajiona kama mtu maskini?
It's not what I am today, but it's what I'm going to become tomorrow.
Sio vile nilivyo leo, ni vile ambavyo nitakuwa kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes I laugh at my wife sometimes says, Pastor, are you mad?
Watu wengine huwa wananiambia,
My wife.
mke wangu ananiambia, je, ni kichaa?
Most of the time I laugh in the bathroom.
Wakati mwingine huwa anacheka nikiwa bafuni.
I laugh, hey, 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 hey.
Nacheka, he he he.
Why are you laughing alone?
Ananiambia, kwa nini unacheka mwenyewe?
I say I'm laughing at my V8.
Nasema ninacheka kwa ajili ya maono yangu.
I'm proud. I see I drive my V8, hallelujah.
Kwa sababu nafikiria maono yangu.
No, my V8.
Nafikiria gari langu la V8.
I drive my V8.
Naendesha gari langu la V8.
I laugh, laugh, hallelujah.
Ninacheka.
Instead of crying, I'm laughing.
Badala ya kulia ninacheka.
I stopped crying because of problems.
Nimeacha kulia kwa sababu ya matatizo.
They don't want to help me.
Watu hawataki kunisaidia.
Jamani, my uncle is very rich person, but I tell you that uncle is very bad uncle.
Mjomba wangu ana pesa sana, lakini hanisaidii, ni mtu mbaya.
Oh, he's very bad uncle.
Ni mbaya sana mjomba wangu.
He's very bad. I tell you that Baba Mdogo, I tell you.
Baba mdogo,
Me, I want to cry like this when I drive my V8.
mimi nataka kulia kama hivi. Ninapokuwa nikiendesha gari langu la V8, ninalia hivi.
I cry like this. Is it me, John?
Je, ni mimi John?
I'm driving this V8.
Naendesha hili gari la V8.
Jesus, you are too much.
Yesu, wewe ni mkuu.
Oh. When I'm in my Russian house, in my gorofa,
Ninapokuwa kwenye ghorofa langu
I love this gorofa, jamani, it is it me, jamani, I built this gorofa. That is the way to cry.
nalia kwamba oh, hili ghorofa ni mimi nimelijenga.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, don't waste your tears. Don't waste your tears.
Usipoteze machozi yako.
Love not what you are, but love what you
Usipende pale ulipo, lakini penda pale unapoelekea.
are. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amen.
As I said, thoughts is like a virus.
Mawazo ni kama kirusi.
Thoughts metastasize into actions,
Mawazo yanaweza kukupeleka kwenye matendo,
and actions metastasize into achievements,
na matendo yakakupeleka kwenye mafanikio,
and the achievements metastasize into legacies.
na mafanikio yanaweza kukupeleka kwenye sehemu ya ukuu.
I know you're a doctor.
Najua ni daktari.
It's very hard to treat diseases that is caused by virus.
Is that true?
Yes, ni vigumu sana kutibu ugonjwa unaotokana na virusi.
You know why?
Unajua ni kwa nini?
If you give this medicine,
Ukitengeneza dawa hii
it becomes resistance.
inapata usugu.
That's why up to now we cannot get a cure for HIV.
Ndio maana mpaka sasa hivi haijapatikana tiba ya HIV.
Because the virus keep changing.
Kwa sababu virusi vina tabia ya kujibadilisha.
Keep changing.
Vinajibadilisha.
Keep changing.
Vinajibadilisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Most of the time I want to tell you, if you are given antibiotic, finish it.
Ndio maana wakati mwingine unaambiwa unapopewa antibiotic uzimalize.
Because if you don't finish it, well, it becomes resistance.
Kwa sababu kama hutamaliza itakupata usugu.
So like thinking, it metastasizes
Kwa hiyo kufikiri inakuza, inapeleka kwenye matendo, inapeleka kwenye mafanikio, inapeleka kwenye ukuu.
into actions, into achievements, into legacies. Some people are looking at me like, I won't tell you.
Kuna watu wananiangalia hivi, nataka nikwambie,
And do not let anyone to despise you.
usimwache, usiruhusu mtu akakudharau.
Do not like you just want to be like anybody.
Usitaki kuwa kama kila mtu alivyo.
You can become somebody.
Unaweza kuwa mtu fulani.
I won't tell you.
Nataka nikwambie kitu.
I know what I'm saying.
Ninasema kitu, najua ninachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
I know where I'm going.
Ninajua mahali ninapoelekea.
Yeah, if I want to talk to, and I told you if I want to talk to anybody, I just pick my phone and call.
Ninapoongea na mtu nachukua simu.
Even today, if I want to talk to our President Samia Suluhu Hassan,
Hata leo hii nitaka kuongea na rais wetu Samia Suluhu.
if I get the number, I'll call.
Nikipata namba ninapiga.
And I say, President, how are you?
Nitasema rais, haujambo.
My name is, how are you?
Haujambo.
Hallelujah. You know that Kiswahili and Kiingereza is different.
Hallelujah.
You say, how are you? You say, haujambo is very strong way to tell President. You say, how are you like that? How are you?
How are you?
Yes. And my name is so and so. We talk.
Jina langu ni fulani fulani, tunaongea.
Okay. Hallelujah.
Haleluya.
Because I know who I am.
Kwa sababu ninajua mimi ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hello?
Hello?
Do you get it?
Je, unanipata?
Do like this. Do you get me?
Hebu punga mkono.
Ask your neighbor, do you have a vision?
Muulize jirani yako una maono?
Ask again, do you have a vision?
Muulize tena una maono?
Hallelujah.
Haleluya.
Nataka nikupe mfano huu kabla sijamaliza.
I want to give you this example before I finish.
Kwenye kitabu cha The Art of Leadership by Dag Heward-Mills.
Kitabu cha uongozi kilichoandikwa na Dag Heward-Mills.
Kuna mtu mmoja alienda kununua ubongo. Ubongo, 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 ubongo.
Someone went to buy brain.
Brain. Hello? Now I want you to follow me. To know to buy what? Brain.
Kununua ubongo.
Hallelujah.
Yes.
Akaenda akaambiwa kuwa kuna bongo za aina nne, nilifanya namna hii.
There were four kind of brain.
Do like this, everyone. Do like this.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
How many? Four. Four.
Ngapi?
How many?
Nne.
Four.
Ngapi? Nne.
Ya kwanza akaambia ni za watu ambao wametengeneza roketi, wametengeneza ndege,
The first brain was people who made rockets, planes, satellites,
satellite. Na sasa hizi zinazofuata
and said the coming
ni mataifa waliotengeneza runinga,
are the nations which make the televisions, phones, and the radios.
simu na redio. Akaenda hizi za tatu kutoka kwenye mataifa na iliyotengeneza mabarabara,
And said the third one, the brain from the nations which make the road,
kutengeneza viwanja vya ndege, na akauliza okay, naona akasema sawa, hii nzuri,
make the planes, and say, oh, this is good.
ningetaka kujua hizo za nne zikoje.
And says, I want the fourth brain.
Akaambia hizi ni za wale ambao
And say, this is the ones, the nations which
mataifa ambayo wanaleta wenzao kuwatengenezea vyoo
they bring other people from other nations to make the toilets kwa ajili yao,
for them, kuwatengenezea barabara.
to make road for them.
Akaambia okay, ningetaka kujua hizi ni shilingi ngapi.
And says, oh, I want to know how much are they.
Akasema zile tatu za kwanza
And said the first three, very simple, you can buy them.
ni rahisi sana, unaweza kuzinunua. Hizi za nne ni ngumu sana kuzinunua.
But the fourth one, it is difficult to buy.
Sasa kwa nini sasa?
And he says, why?
Sasa kwa sababu hizi hapa, kwa sababu hizi ni bado hazijatumika kabisa,
And says, because these have not been used, so they are fresh.
kwa hiyo ziko fresh.
Kwa hiyo ziko fresh.
Haleluya.
Kwa sababu hazijafanya kazi bado.
Because they have done nothing.
Nikuulize swali.
Let me ask you something.
Ubongo wako umeutumia kiasi gani?
How have you used your brain?
Au ndio wewe unataka utengenezewe kila kitu?
Or you are the one who wants everything, who want to get everything from others.
One day I was in America, in Michigan.
Siku moja nilikuwa Marekani, eneo linaitwa Michigan.
I was invited with my friends.
Nilikuwa nimekaribishwa na rafiki yangu.
As a Tanzanian,
Kama Mtanzania,
if you have your wife there, or you have your mother, they do everything for you.
kama una mke wako pale, una mama yako, wanafanya kila kitu kwa ajili yako.
When you eat, your wife come and take the plate.
Unapokula, mke wako anakuja anaondoa vyombo, wanaosha vyombo,
They go, they wash the plate, and you are putting your mguu like this.
na wewe unakunja zako nne, haufanyi kitu chochote.
So you don't do anything. So I went there with that mentality.
Kwa hiyo nikaenda kule na akili hiyo hiyo.
First day, we ate.
Siku ya kwanza nikala, wakaondoa vyombo, wakaondoa vyombo, wakaenda kuvisafisha.
They take the plate. They took the plate. They went to wash. Second day, the mother called the young man.
Siku ya pili mama akamuita kijana,
"I don't understand your friend, your.
akasema simuelewi rafiki yako,
We can't give him food and we wash a plate for him.
hatuwezi kumpa chakula na tumuoshee vyombo,
Tell him to start washing plates."
mwambie aanze kuosha vyombo.
Hey, I said, "Okay, no problem." So I started washing the plates.
Nikasema oh, hamna shida.
I learned my lessons.
Nikajifunza somo, nikaanza kuosha vyombo.
We went to Korea
Kwa hiyo nilipoenda Korea
with other friends of pastors together.
nilikuwa na wachungaji wengine pamoja,
So we are staying in a certain house in the certain family.
tukakaa kwenye nyumba moja ya familia.
So me, I learned my lesson in America.
Kwa hiyo mimi nilijifunza somo langu kule Marekani.
So other pastors were there, they don't do anything.
Wachungaji wengine walikuwepo pale hawafanyi kitu chochote, lakini mimi asubuhi
For me, in the morning, I go to the bathroom.
nikaenda kule bafuni, nikaosha bafu, nikaosha bafu, nikaosha bafu.
I wash the bathroom, wash wash the bathroom, wash the bathroom. Those people, they're sleeping. So the mama was just looking at me.
Wale watu wamelala. Yule mama mwenye nyumba alikuwa ananiangalia.
At the end of our journey,
Baada ya siku ambayo tunataka kurudi, nakwambia
I tell you, that mama gave me a lot of presents.
yule mama alinipa zawadi nyingi.
Kilichoshangaza cha kwanza akatupa frampeni, mpaka leo na ile frampeni. Frampeni moja ilikuwa ni kama chungu, afu frampeni nyingine ilikuwa nzuri. Sasa ule mchungaji mmoja akachukua ile akaambia, "Wewe lete frampeni," akamnyang'anya, akanipa mimi. Akachukua mabegi, ule alikuwa anataka kuchukua, akachukua, akanipa mimi. Sasa hapa nilifanya ujanja hapa. Mimi nilikuwa nasafisha choo, wao wamefanya nini?
Amen.
Wamelala. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo jifunze, haleluya. Usikae tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena amina. Usiruhusu ubongo wako ubaki tu ufanye kazi yoyote, ufikirie. Ufanye kitu, hautafika popote. Sema amina tena. Haleluya. Nataka kumalizia. Everybody needs to have vision.
Kila mtu anahitaji kuwa na maono.
And the vision is operation, is the motherboard of all operations.
Na maono ni kama
Ndio mama wa kila kitu. Sema amina tena. Sema amina tena. Nitaendelea wakati mwingine. Amen. Lakini nataka kwamba Mungu akusaidie unanisikiliza. Asante kwa mtafsiri wangu. Pigia makofi mtafsiri wangu. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize kumalizia wale ambao hawajui Kiingereza huko watatafsiri wenyewe. Haleluya. Nisikilize kumalizia. Naomba mniangalie. Ukifundisha kama hivi unaona kila mmoja anasinzia na mambo yake. Lakini kama unataka kutaka kuwa maskini, endelea kukaa bila maono. Endelea kukaa hivyo hivyo. Endelea kufanya vitu vya ajabu ajabu hivyo hivyo hivyo. Hakuna. Unapoenda kurizika na vile vidogo, na hivyo hivyo unavyo. Lakini nataka uanze kuwa na maono makubwa. Haleluya. Ya kufanya vitu. Na ndio kwa tunasema kwenye makanisa mengi tunapata shida kwa sababu ya watu hawana nini jamani? Maono. Una kiongozi wa sifa, una mwenyekiti wa mama, muulize wewe mwenyekiti wa mama una maono gani kwa mama? Wewe mwenyekiti wa vijana una maono gani kwa vijana? Wewe mwenyekiti wa praise and worship una maono gani? Kana kuna mambo yaani kwa sababu wala watu hawana maono. Nisikie vizuri.
Rais ndio anatawala kila kitu, lakini ana wakuu wa mikoa. Huwezi kubeba mkuu wa mkoa ambaye hana. Sasa kuna maono, huwezi kuwa na maono ndani ya maono, lakini kuna maono makubwa, lakini yale madogo ambayo unafanya kwenye eneo lako, kwenye mkoa wako, kwenye kile ulichokipewa, ndio litaleta mabadiliko makubwa. Haleluya. Kwenye familia, kama baba hana maono, hiyo familia hamna inakoenda. Naomba nisikize hapa na kuweka misumari, nisikize vizuri, nisikize vizuri, niangalie. Hata kama bado nyinyi vijana wadogo ndio mmeolewa. Na shida kubwa ambayo imetokea kwenye familia nyingi ni kwa sababu tuna baba alafu tuna mama. Haleluya. Baba na mama, baba ndo anabeba maono. Baba ndo ana maono. Na mimi kuna wao motivational speakers nini nini, tuko sawa, hatuko sawa. Mwanaume na mwanamke hawatakuja wai sawa hata siku moja, usidanganye. Hata usiposema amen. Ndio hivyo ilivyo. Mimi siko sawa na mke wangu. Sisi kwa na maono na yeye akawa na maono. Haleluya. Na lazima kuwa na msimamo kwenye ili uweze kufanikiwa. Niseme tu mfano wetu mmoja, mke wangu juzi, mimi nilikuwa nimesema mtoto wangu alikuwa kule, nakupa nikusaidie, yuko Arusha. Kwa hiyo nikasema kwamba mimi nikasema baba wa familia kwamba natamani kwamba mtoto, kwa sababu likizo ni fupi, tulikuwa tunajua ni fupi, akaenda Arusha. Nikatangaza, nikamwambia na mama ataenda Arusha. Mama akapigiwa simu akaona kwa sababu likizo imekuwa ndefu, sasa itakuwa ni fupi, ilikuwa itakuwa wiki moja. Mama akasema basi atakuja Dar. Nikamwambia yeye imekuwaje anakuja Dar? Nimeshasema ni wapi jamani? Arusha. Lakini akakwaje niambie kwanza, nakupa nikusaidie na kwenda. Aje niambie baba, nimeona bwana sababu likizo. Lakini ukishatoa kule nimetoa na wewe unatoa. Tayari ni shida. Na ndio shida ambayo italeta shida kubwa kwenye familia nyingi sasa hivi. Mama ana kwake, baba ana kwake. Ndio hivyo, mama na baba anakwenda huku, mama anakwenda huku. Haleluya. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, sisi tunaelewana. Lakini nikamwambia, nikaweza kwanza, nikamwambia, yaani kwanza kama msimamo wangu. Alipoomba msamaha, asingeomba msamaha, maana yake mtoto angeenda Arusha. Na hajalishi kwamba amepiga simu hajaenda, ni Arusha. Na baba nimekosea, sawa. Basi atakuja Dar. Kwa nini? Sasa tulikuwa kwenye boti moja. Naomba mnisikilize na waeleza ukweli. Sababu leo watu hawataki. Baba anabaki kwa baba. Mama anabaki kuwa mama. Kitu tunategemeana. Wewe shingo ni shingo, mama hata kuniangalia kwa kama twiga. Shingo ni shingo, kichwa ni kichwa. Hakuna siku shingo itakuja kwa kichwa, hamna. Hata mniangalie kwa machale machale, baba anabaki kuwa baba. Leo watu wanahubiri vitu vya ajabu ajabu huko. Wanafundisha vitu vya ajabu ajabu huko na nyinyi mnashangilia kwa sababu wanawaambia wamama, hey, sema baba tuko. Hakuna kitu, baba atabaki kuwa baba. Mimi nasemaga hata mama awe na pesa kiasi gani, au amesoma kiasi gani, bado anabakia kuwa ni mama tu. Baba anabakia kuwa baba na anatoa direction, ndiye anatoa vision ya familia. Watu wote wanafuata ile vision. Sasa mna baba mnaniangalia kiwa hata mimi amina. Mimi vipi? Mtaacha mimi. Haleluya. Haleluya, sema amina tena, sema amina tena. Sasa mama anaenda huku, baba anaenda hamna. Kama uko hapo, vision ni moja. Ndio maana kwenye kanisa mchungaji ni mmoja tu. Wengine wote mchungaji msaidizi awe nani nani, wote wanafuata maono yanayotoka juu. Kwenye nchi rais ni mmoja tu. Haleluya. Rais ni mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan. Wengine wote hata wapinzani, hata kama wataki, rais ni mmoja ndiye anayetoa maono ya nchi. Wakishaanza kwenda ukaenda huko, nchi haikai stable. Hamtaki kusema amina sababu ni wapinzani. Nasema kweli, haleluya. Sema amina jamani. Na mimi naomba kama nasikiza na viongozi wa upinzani. Kama nasikiza na nani? Haleluya. Kama jamani, nchi ni moja, maono ni mamoja. Au hata kubaliana kila kitu. Siongelea sasa kuna kete ya bandari inaendelea. Na mimi naomba rais asikilize kilio cha wananchi. Jamani, barikiwe sana. Lazima rais asikilize kilio cha jamani wananchi. Asipuuze. Lakini nataka kuongea na wale wote wanaopingana na rais pia leo wasikilize kile rais anasema, ili kwamba nchi yetu iweze kwenda vizuri. Sema amina, sema amina. Sema amina tena. Hatutakubali kila kitu. Hatukubaliani kila kitu ambacho serikali inataka. Lakini tunatamani Serikali ipige hatua mbele. Unaweza usikubaliane hata sasa mahubiri hapa Kiingereza kuna wengine hawataki. Sasa utafanyaje? Mimi ndo mchungaji sasa. Sasa mchungaji anahubiri Kiingereza jamani, ametoka wapi? Nahubiri Kiingereza kwa sababu kuna watu wanakusikiliza kule China. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu sasa kusubiri Kiswahili tu. Si unasikia jamani? Kuna watu wanataka wasikilize. Kwa hiyo mtu hapo mwingine amechukia kweli. Lakini sasa ndio hivyo sasa mimi ndo mchungaji. Jamani, barikiwe sana. Inaleta shida, inaleta mivutano. Kaenda kueleza watu maono. Kama sasa tuna maono makubwa, kuna maono madogo madogo, hatuwezi kuzaa maono ndani ya maono. Nishabeba watu. Mchungaji amepanga labda kwa mfano tunakuwa na praise and worship. Kwa mfano nitoe mfano ulioko, kuna mwingine hata kuja praise and worship. Ataenda kwenye ibada ya upako wa mandazi. Na hiyo hapo kwenye nini? Anaenda kwenye mandazi kule anaacha hapa. Mimi hatuwezi tukapika chakula nyumbani alafu usile. Mimi ugomvi wangu mkubwa na mke wangu ni kwamba umekula wapi? Yaani mke wako apika chakula alafu wewe unakula umeshiba. Umeshibaje? Unaanzia wapi kushiba? Hata umeshiba unabidi ule. Haleluya. Hata kama wakati mwingine hutaki. Lakini na mama anaambia jamani, wa baba pia muaulizege chakula mnachopika wakati mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa cha kusema? Bwana asifiwe jamani. Sasa baba wakati mwingine tumekuwa kama sasa mama ndio kila kitu yuko jikoni anafanya anavyotaka. Hiyo pia nataka niwaambie. Yaani kwa baba inabidi tuwe kama mtoto sasa wakati mwingine. Na leo nasema kote kote, napiga huko, napiga huko. Haleluya. Ili kae sawa. Ili muende vizuri kusiwe na shida. Lakini hakuna maono juu ya maono. Sema amina tena. Hakuna maono juu ya maono. Umekaa pale kama ulikuwa kwenye kanisa unataka kufuata maono ya mchungaji, sizungumzii mimi peke yangu. Maana yake nitaenda jamani, nitaenda. Hawezi kwenda. Wewe unapanga hiki, wewe unapanga hiki. Hamna vitu vingine hutaki, lakini unafanya kwa sababu unafuata maono yaliyoko pale. Una support. Ndio akasema kama akamnyanyua mikono, kumnyanyua mikono, kama mama anamnyanyua mume wake mikono, kama anafanya kazi. Na juzi mtu akasema, nirudie hapo, siku ndio nakuja hapo. Sikiliza, anataka kuosha vyombo, anataka kupika, sio mama. Utaelewa, useme watu amina kama hujaelewa. Hujaelewa? Mzee, ni sawa au sio sawa? Ni sawa. Kwa nini? Kama unataka uoshe vyombo, ndio unataka ufue, ndio unataka ufanye kila kitu. Utaniuliza kwa nini? Tumesema wanawake ni wasaidizi. Kama ni wasaidizi, maana yake anayefanya yote ni nani? Ni yule unataka kukusaidia tu. Mimi nakwambia leo, jaribu mke wako anafanya kazi, usitoe matumizi uone. Useme mke wangu ana hela, hapata tosha hapo. Hapata tosha kwa sababu wewe ndio kichwa. Wewe ndio utakao ulete, haitakuja. Kweli ni wasaidizi wetu. Lakini sasa hivi kwa hiyo tumesema watu wasema wasaidizi, wacha wao waoshe vyombo, si ndivyo? Wacha wao wadeki, si ndivyo? Lakini sasa hivi changamoto inayokuja na ni kubwa sasa hivi, vijana, kazi yenu mnayo Nafson, na kazi nahitaji maombi, mje niwaombee kazi mnayo. Sasa watu wasema wasaidizi, kwa sababu gani wanaosha vyombo? Kwa sababu gani wanafua? Kwa sababu wanaleta hela. Kwa maneno mengine, kama akileta hela, wewe osha vyombo. Akileta hela, pika. Sijui kama naelewa jamani. Nasema nazungumza uelewe. Yaani pika. Wakati mmoja namalizia, na familia moja walikuwa wanatoka Kenya, walikuwa wanafanya kazi kwenye hizi mataifa makubwa. Kwa hiyo wakaamua kwamba baba aache kazi kwa sababu mshahara ulikuwa unaingia ni mkubwa na nani? Ni wa mama. Kwa hiyo ikabidi waache kazi ili baba akae na watoto. Nini sasa mnashangaa nini? Sisi mapatano, baba anakaa na watoto, anafanya hivi nini? Kaacha kazi. Mambo yakaendelea. Sasa mambo kaigi ya watu. Nilipokuwa Marekani kuna mama mmoja, yeye alikuwa ni nesi. Mume wake alikuwa anafanya mambo ya IT. Mama akaacha kazi ya unesi, baba akaenda sababu kazi inalipa. Sana sisi maono si ya kweli. Sasa nini mnaishi kulingana na watu wengine? Yaani watu wengine wanafanya nini? Na unataka ufanye wewe achana nao. Ukishaanza hivyo sasa, ukianza sasa hivi kuosha vyombo, kalishwa limbwata. Na nani? Hiyo limbwata unafahamu wewe kuna limbwata gani? Acha mambo yenu ya ajabu ajabu. Ni wivu tu. Sasa ukishika na mke wako mkono hivi ukatembea, hakuna anayependa. Ndio maana nakwambia ukitangaza, ndio nisikie mimi sasa mke wangu mzuri mara moja moja. Ukishaanza tu hivyo anaanza umbea. Mimi hawapendi, haleluya, hawapendi. Sasa hapo kama mke wako mzuri si kwako.
Wewe naye mbona mke wako miguu yako kushoto kulia? Hapo nawakosa watu. Jamani, mke wangu mzuri kwangu, haleluya. Kama miguu ya kushoto kulia ni ya kwako, si mimi naipenda. Ndio maana naambiaga, mimi naambia wewe mama nasikiza hapa. Hey, tunavaa nguo tunajiangalia kwenye kioo, unaangalia mume wako akwambia sijapenda hiyo nguo, vua. Sasa unaivaa wewe unataka naye atapenda kati mume wako hajapenda. Hajapenda, vua. Haleluya. Mimi wakati mwingine nikienda na mke wangu hata kama hajapendeza, tukienda kwenye sehemu namwambia mke wangu umependeza. Nikishamwambia umependeza, anaamini amependeza. Kwa sababu ni kweli amependeza. Sasa wewe unataka mwambie mke wako amependeza, mtakuuliza mwenzangu, una nini jamani? Kuna nini jamani? Mpaka unamsifia mke wako amependeza. Wewe umetoka wapi kwenye mambo ya watu? Sema amina, msitangalie kwa macho ya namna hiyo. Haleluya. Haleluya, sema amina tena, sema amina tena, sema amina. Leo ni leo na hapa tu muelewe. Hata kasirika utajua mwenyewe na siombe msamaha mtu yeyote ambaye nimezungumza ujumbe. Nimeongea na wengine kusema, ndio maana nitoa mfano na mke wangu na wewe siombe msamaha. Haleluya. Sababu niko na ujumbe. Haleluya. Sema amina tena. Kama tanyima ugali mtakuja kumwambia si mashika yangu mko hapa mtanisaidia. Usio kumchokoza mama. Haleluya. Bwana asifiwe Stefano, Bwana asifiwe. Nazungumza maono namalizia. Haleluya. Elewa nafasi yako. Usio ukachanganya maneno. Leo nyanyuka hapa, anza kuwa na maono. Usikasikie mahubiri kama haya yatakusaidia. Amen. Na mimi nikasema nataka ni kwenye kanisa hili ninyanyue watu ambao walionekana hawafai, watu ambao walionekana sio chochote, mpaka wafike wale ni watu ambao wenye chochote, watu wenye magari yao, watu wenye majumba yao, watu wenye hela zao, watu wenye biashara zao. Kuna mmoja tu hapa ambao atanyanyuka hapa, Mungu atamnyanyua. Yuko mmoja tu ambaye atanyanyuka, hatabakia jinsi alivyo. Sema amina. Nina ujasiri, maana Mungu amenitoa mahali kanipeleka mahali fulani. Kama kaninyanyua mimi, huyu Mungu atakunyanyua wewe. Kama kanibariki mimi, huyu Mungu atakubariki na wewe. Kama kafungua milango kwako, huyu Mungu atafungua milango kwako. Hakuna atakayezuia, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna laana, hakuna mkosi, hakuna uchawi utakao kuzuia. Mungu akisema ndio, lazima iwe ndio, lazima ufanikiwe katika jina la Yesu. Mahali hapa tunanyanyua wafanyabiashara wakubwa, tunanyanyua wahubiri wakubwa, tunanyanyua wanasiasa wakubwa, tunawanyanyua kutoka hapa. Sema amina tena. Kiboko lazima lizalie jambo jema. Kimoja pige shangwe, apige vigelegele. Haleluya. Nimeacha kufikiria mtu anasema nini kuhusu maisha yangu. Yaani kama mimi mtu ambaye akiongea chochote namsikiliza sasa hivi mke wangu, sababu anaweza kaninyima chakula. Amua leo sipiki. Lakini mtu ambaye hanipi chakula, yaani sili kwako, sikai kwako, alafu unataka kunipa maoni ya nini? Halo. Sema amina. Haina maana sipokee ushauri kutoka kwa watu, napokea ushauri. Lakini sipokee ushauri wa mimi weje. Ukija kuniambia mimi maskini, umetoka wapi? Wewe umeona hapo maskini kwa sisi maskini. Halo? Hata hutafanikiwa, haiwezekani, haiwezekani kwako na ndugu zako na babu yako na ukoo wenu. Sio kwangu. Lakini nijaribu, haiwezekana. Wewe haiwezekani kivipi? Ugomvi wa kwangu na mtu yeyote ndiye ananiambia haiwezekani. Yaani utagombana tu. Wewe hata utagombana, haiwezekani, inawezekana. Haiwezekani kitu gani? Wewe kwa nini unaweza? Mimi nashindwaje? Kama inawezekana itawezekana. Na kama inawezekana, Mungu amesema atafanya jambo jipya ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo itaweza kuwezekana kwangu, itaweza kutokea na mimi, maana sio mimi, pamoja na Bwana tutatenda mambo makubwa. Sina mtaji sawa, sina elimu sawa, sina chochote sawa, sina connection sawa. Ninaye Mungu, ninaye Roho Mtakatifu, ninaye mafuta, nina Mungu asiyeshindwa, anayetoa njia mahali Wanapandishwaga na jeki chini chini chini, wanapanda. Yaani mawazo yangu nilikuwa nawaza hawafanyi kazi, hawafanyi. Tena unaendaje Marekani 2003? Sio mchezo. Nikaambia baba yangu, akaniambia haiwezekani. Sasa baba yangu naye sio toka wapi, Mungu ameweka mahali pema peponi. Akaenda akamfuata mtu mmoja wa ajabu ajabu. Akaambia mtoto wangu anataka, akaambia mtoto wako ni jambazi, ni mwizi, anataka kuibia hela zako. Kwa hiyo baba yangu alikataa kunipa hela ya kutengeneza passport. Alikataa. Sasa wewe unataka kuibia hela zangu. Akasema acha ujinga huo, ujinga ujinga, acha nikaingia nikaajiriwa. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kufundisha nasari, nikafundisha kwa 40,000. Nikaweka hela, nikaweka hela. Bora sasa haiwezekani kwako, nikaweka hela, nikapata hela. Nikapokea Dar es Salaam. Kaenda kwenye passport, nikatengeneza passport. Nikarudi. Haleluya. Nikaja kwa baba, nikamwambia baba, passport hii hapa, unasemaje? Anambia bado sijaamini mpaka nione unapanda ndege. Nikamwambia hamna shida. Ndio ikafika wakati tukaenda naye, nikamwambia baba, mimi niliomba urithi kama ule nataka nimalizie ule mwanampotevu. Nikamwambia baba, naomba nipe sehemu nijenge. Akaniambia hakuna, utajenga wapi? Una hela. Nikaenda Marekani. Baba yangu akaona, nikaenda Marekani, nikarudi. Niliporudi nikaja na hela fulani, nikamwambia baba, nataka kujenga. Mwenyewe baba mwenyewe aliniambia moja, oh, mbili, haleluya, tatu, haleluya, nne, jenga hapa. Nikajenga. Haleluya. Hiyo sio rahisi, nakwambia, sio rahisi. Yaani upewe eneo baba yako hajafa, hiyo sio rahisi. Mzee anasema uongo, sio rahisi, haiwezekani. Mimi nilipewa urithi wangu kabla baba hajafa, akaniambia nikajenga, na nikajenga pale, akaniambia haiwezekani mpaka uwe na hela, na nikaleta hela, nikamwambia nionyeshe mahali ambapo nitajenga. Kile kwako katika jina la Yesu, pokea huo upako katika jina la Haiwezekana. Acha mambo yako. Sasa nikaenda EPZA pale kwenye masuala ya uwekezaji pale. Nikamwambia haleluya, nikaingia habari za sasa hivi. Ukienda mahali kama unabadilisha sauti, habari nzuri nini, nataka nionyeshe maeneo fulani ya uwekezaji na nini. Mtu wa watu maskini Mungu, baba na kitabu chake akaanza kunielezea sijui hapa. Akajua kwa sababu una hela. Sasa unapeleka kaunti yote zako na wewe unataka nikamwambia ndio hivyo, nikauliza sina hela. Lakini nataka kuwekeza, nawekeza nini hata sijui. Lakini nimeenda tu. Naelekeza hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Ingia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama unaenda hata sema shtua tu, nenda Mlimani City pale waambie bwana nimekuja hapa nataka juisi ya pilipili. Watahangaika. Ha, mwambie mbona na nyinyi mnasikiliza mnataka juisi za pilipili za nini? Unaondoka zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena, Bwana asifiwe tena. Unaogopa nini bwana? Siku moja mzee tuliogopa tuenda Mwananyamala pale. Walijenga ka hoteli fulani hivi. Wakaweka na kioo Mwananyamala. Namalizia sasa. Mwananyamala wakaweka ka hoteli matata pale. Mimi na kaka tukapita tukasema Mungu wangu, hapa wali hapa utakuwa 7,000 hivi, elfu ngapi bwana? Kumbe ni vioo tu bwana. Tukasema anyway tuingie. Haleluya. Kama hujaagiza agiza beni kwanza kama una hela ya kutosha. Utajua kuosha sufuria bure. Nikamwambia shilingi bwana wali 3,500. Ha! Si tukala. Juzi natoka hapo na nini tukaingia ni wapi natoka Morogoro, kaenda kwenye hoteli moja pale. Nikauliza wali shilingi 7,000. Nikasema jamani tuondokeni. Tuondokeni, yani 7,000 hapo wali tu nyama hapa hamna. Siri. Wakamwambia dereva na wewe pia dereva wetu na unaogopa wali 7,000 wakati wa sehemu 1500. Kama si nikaondoka zangu. Na sijala mpaka nimefika nyumbani. Pote ya mbali. Haleluya. Mama Neema, haleluya. Unajikopa kwa elfu hiyo 7,000 nilikuwa nayo mfukoni. Hapo nikapiga hesabu hiyo 7,000 nini hiyo 7,000 hapo ni ishara yote. Nikaja kwa nyumbani saa 7 ndio nikaja kula nyumbani usiku. Pote ya mbali. Simama kwa miguu yako. Fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu, Baba, fanya, fanya kitu kipya moyoni mwangu, moyo. Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu, abudu. Baba, umba, umba kitu kipya moyoni mwangu. Hallelujah.
Fanya kitu kipya moyoni mwangu.
Hallelujah. Jehovah Shammah.
Umba kitu kipya moyoni mwangu. Baba, fanya kitu kipya
Asante Jehova Shammah.
moyoni mwangu.
Amen. Hebu omba sasa, napoomba kwa ajili yako, omba katika jina la Yesu. Karabasaka, omba tu. Leo siombei watu hapa, naomba omba kwa ajili yako. Mungu akupe maono, Mungu akusaidie. Sio kukaza kuomba, omba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako katika asubuhi ya leo, tunaomba utusaidie, tunaomba utupe maono, tunaomba Baba utusaidie tuweze kutimiza maono na malengo ambayo umetupa. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, ombe Bwana, nipe maono, nisaidie Bwana maono, nisaidie kufika mbali, nisaidie. Ni wewe ndio unayeamua, ni wewe ndio unayeamua uwe mtu wa namna gani, sio watu wanaokuangalia, sio uchumi wako, wala sio elimu yako, wala sio jinsia yako, wala sio taifa wako, wala sio kabila lako, wala sio mapepo wala mashetani wanaoamua hatima yako. Ni wewe na Mungu. Hatima yako iko mikononi mwako. Omba kwa jina la Yesu. Kila mmoja anza kuomba hatima yako, hatima yako, tunaiombea hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakabidhi watoto wako mikononi mwako, uwasaidie, uwatetee, uwabariki katika jina la Yesu.